Kwanza kabisa ni kutoa chakula. Tut'imu ta'ama wa taqra'u salam, ni kutoa chakula na kueneza salamu na kusomeana salamu na kutoleana salamu kwa ujumla na kueneza amani. Akasisitiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba salamu yenyewe itolewe ala man arafta wa ala man lam ta'rif, juu ya mtu ambaye kwamba unamfahamu au juu ya mtu ambaye kwamba haumfahamu, basi unatakiwa kuitoa salamu. Sambamba na hilo, ndugu zangu katika imani, ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametujuza akhlaqi, tabia zilizokuwa nzuri, miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri akataja vitu viwili: kupeana chakula na kueneza salamu na kueneza amani kati yetu. Basi sambamba na hilo, tutambue ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Maka. Baada ya hapo akafanya hijra na kwenda katika mji wa Madina. Ahibatan fillah, alipofika katika mji wa Madina, kitu cha kwanza, awwalu shay'in nataqat bihi sami'tuhu, kitu cha kwanza ambacho kwamba alichokitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuamrisha watu wake, ahibatan fillah, alisikika na kusema ya kwamba ya ayuhan nas afshu salam, ya ayuhan nas afshu salamu bainakum wa at'imu at'am wa sallu bil-laili wan nasu niyam. Enyi watu, afshu salamu bainakum, enezeni amani, toleaneni salamu kati yenu na peaneni chakula. Wasallu billaili wannasu niyam, na swalini usiku ihali watu wamelala. Hakika yote hayo mtakayofanya, miongoni mwa kueneza salamu, mwa kutoleana salamu, mwa kuombeana amani, tadkhulul jannata, mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, ndugu zangu katika imani, leo wamuuliza mtu barru, mtu fahishun, leo wakana mtu mwema wamuuliza ni yapi makusudio yake, atakwambia ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuuliza mtu mwovu kadhalika, atakwambia ni kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, ningelipenda leo kukujuzeni ndugu zangu katika imani mambo ambayo kwamba yatatufanya sisi tuingie peponi. Wahia assalamu, nayo ndugu zangu katika imani ni kutoleana salamu, ni kusomeana salamu. Kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, kwa hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba la tadkhulul jannata, hamtaweza kuingia peponi hatta tu'minu, mpaka muweze kuamini. Wala tu'minu, wala hamtaweza kuamini hatta tahabun, mpaka muwe nyinyi ni wenye kupendana. Ahibatan fillahi wal Islam, ala kumbe jambo ambalo kwamba litatuzuilia sisi kuingia peponi ni sisi kuacha kuamini. Hatuwezi kuamini mpaka tuwe ni wenye kupendana. Ni jambo gani ambalo kwamba tukilifanya leo hii tutakuwa ni wenye kupendana? Ni jambo gani ambalo kwamba tukifanya leo hii, ndugu zangu katika imani, katika jamii yetu hii au katika maisha yetu mazima, tutakuwa ni wenye kupendana ili tuipate salama ya Allah subhanahu.
Mkilifanya nyinyi kwa nyinyi, mkilifanya kati yenu, mtakuwa ni wenye kupendana. Afshu salamu bainakum, enezeni amani kati yenu, someaneni salamu kati yenu, ndugu zangu katika imani. Ahibatan fillah, ndugu zangu katika imani, usikum wa nafsi ala hadha al-amr, ningependa kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kutoleana salamu, juu ya swala zima la kusomeana salamu, juu ya swala zima la kuombeana amani. Ahibatan fillah, salamu imekusanya vitu vikuu vitatu. Kwanza kabisa, ndugu zangu katika imani, tutambue unapoitoa salamu kuna vitu vikuu vitatu unavipata. Unapoijibu salamu, Allah anakubariki vitu vikuu vitatu. Ni vitu gani ndugu zangu katika imani? Pale anaposema mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwanza tunaombeana amani kati yetu. Assalamu alaikum, amani iwe juu lenu ndugu zangu katika imani. Wa rahmatullah, na rehema ambazo kwamba tunaziomba miaka yote ndugu zangu katika imani zinapatikana katika salamu. Wa barakatuhu, na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika zimekusanywa katika hiki kitu kimoja. Ahibatan fillah, iweje wewe unajiweka nyuma nyuma kutokana na salamu? Iweje wewe unakuwa nyuma nyuma kutokana na salamu? Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba fa idha dakhaltum, pindi mtakapoingia nyinyi, buyuta, mtakapoziingia nyumba, fasallimu ala anfusikum, zitoleeni salamu nafsi zenu, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, zitoleeni salamu nafsi zenu, salamu ambayo inatoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, salamu ambayo ni mafundisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena salamu ambayo kwamba itakuwa ndugu zangu katika imani ina baraka. Halafu kesha tayyibatan, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaisifu ya kwamba tayyiba ni nzuri, ndugu zangu katika imani. Ni salamu gani hii? Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kutueleza katika aya nyingine, ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kutujuza hii salamu ni salamu gani na ni salamu ambayo kwamba inatoka kwa nani, ndugu zangu katika imani. Leo tumezoea tu vitu tunavitumia basi na kutambua kwamba kazungumza nani na vinatoka kwa nani na makusudio yake ni nini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba lamma khalaqa Allahu Adam, zama Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Nabiyullahi Adam, akesha akamaliza kumpuliza roho, qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, idhhab ya Adam, idhhab ala ulai nafrin min almalaikati aljulus, nenda ewe Nabiyullahi Adam, nenda katika kile kikundi cha malaika ambacho kwamba kimekaa, kesha kitolee salamu. Fastami' ma yuhayyunaka, na kisha baada ya kutola salamu kikundi kile au malaika wale, basi sikiliza kile ambacho kwamba watakueleza, sikiliza kile ambacho kwamba watakuambia. Wakul, nasema wewe utakapofika katika malaika wale, assalamu alaikum, amani iwe juu lenu, ayuhal malaikatul kiram, enyi malaika watukufu. Ndugu zangu katika imani, fajabahu am faqalu, wakasema malaika kumjibu Nabiyullahi Adam katika agizo ambalo kwamba ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema wa alaikum salam wa rahmatullah, fazadahu Imam Nasai wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu Ya ayyuhalladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na kutuambia ya kwamba enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyuta ghaira buyutikum, msiziingie nyumba zisizokuwa zenu, hatta taanisu, mpaka mbishe hodi, watusallimu ala ahliha, na kesha mwasalimu watu wa nyumba hiyo, mwasalimu watu wa nyumba hiyo. Ndugu zangu katika imani, ni namna gani kwanza tumejifunza na kutambua ya kwamba maamkizi haya hayakutokana mimi na wewe, hayakutoka kwa yeyote isipokuwa yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomaliza tu kumuumba Nabii Adam, agizo la kwanza ndugu zangu katika imani ni kumpa salamu ile.